Mtazamaji wa Zenj TV, na katika upande wa habari za kimataifa tunaanzia huko Korea Kusini. Rais wa Marekani Donald Trump amekutana na Rais wa Korea Kusini Moon Jae-in kwenye ikulu ya Marekani kujadili uwezekano wa kuziondoa silaha za nyuklia za Korea Kaskazini. Viongozi hao wamekutana wakati ambapo pana wasiwasi huenda mkutano kati ya Rais Trump na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un wa mwezi ujao ukavunjika. Hata hivyo, Trump amesema anaamini kuwa Kim Jong-un ana dhamira ya kweli juu ya kuziondoa silaha za nyuklia nchini kwake mara, lakini rais huyo wa Marekani alikwepa kujibu maswali kuhusu mkutano wake na kiongozi huyo wa Korea Kaskazini unaopangwa kufanyika tarehe 12 mwezi ujao. Wakati huo huo, rais wa Korea Kusini Moon Jae-in amesema hatma na mustakabali wa rasi ya Korea unategemea mazungumzo baina ya Trump na Kim Jong-un. Na sasa tuelekee huko nchini Venezuela. Rais wa Venezuela Nicolas Maduro amemtaka balozi wa Marekani nchini mwake Todd Robinson kuondoka katika muda wa masaa 48. Maduro amechukua hatua hiyo baada ya Marekani kuwekea Venezuela vikwazo vipya. Wanadiplomasia wengine wa ngazi za juu ikiwa pamoja na mkuu wa kitengo cha siasa kwenye ubalozi wa Marekani mjini Caracas pia wametakiwa waondoke. Rais Maduro amedai kwamba wanadiplomasia hao wamejiingiza katika mambo ya ndani ya nchi yake pamoja na kula njama dhidi ya Venezuela. Marekani ni miongoni mwa nchi zinazokosoa vikali serikali kisoshalisti ya Maduro na imechukua hatua kali dhidi ya Venezuela kupinga kuchaguliwa tena kwa rais huyo. Na kwingineko ni huko nchini Australia. Askofu mkuu wa kanisa Katoliki nchini Australia ametangaza kujiuzuru baada ya kupatikana na hatia ya katika kesi ya kuficha kashfa ya ulawiti aliyokuwa ikimwandama. Philip Wilson, askofu mkuu wa Adelaide kusini mwa Australia, anakuwa afisa wa kwanza wa ngazi za juu wa kanisa Katoliki kushtakiwa na kuhukumiwa kutokana na kashfa za ngono zinazozunguka kanisa hilo kwa miongo mingi sasa. Askofu huyo ametoa taarifa ya kujiuzulu mapema leo, siku moja baada ya mahakama ya Newcastle nchini Australia kumpata na hatia ya kuficha maovu ya kasisi aliyekuwa akihudumu chini yake kwa jina la James Fritchel ya kuwalawiti vijana wadogo wa shirika wa kanisa hilo. Mahakama hiyo imemhukumu kifungo cha miaka 2 jela baada ya kupatikana na hatia katika kesi hiyo. Katika hatua nyingine, kanisa Katoliki katika mji wa Rancagua nchini Chile limewasimamisha kazi makasisi 14 wa kanisa hilo kwa kupisha uchunguzi wa vitendo viovu vinavyotumiwa kufanyika katika makanisa hayo. Hayo yanajiri nchini ya wiki moja baada ya maaskofu wote 34 wa kanisa hilo mjini Rome, raia wa Chile, kutangaza kujiuzuru kwa mkupuo baada ya kukiri kuficha kwa makusudi kashfa za ngono na kulawiti watoto wadogo ndani ya kanisa hilo katika nchi yao. Katika kuhitimisha habari za kimataifa, mtazamaji wa Zenj TV, tuelekee huko nchini Libya. Watu wanne wameuawa kujeruhiwa katika shambulizi la kigaidi nchini Libya. Kwa akali watu wawili wameuawa na wengine wawili kujeruhiwa kufuatia shambulizi la bomu lililotokeza kwa kundi moja la kigaidi kati ya mji wa Ajdabiya mashariki mwa Libya. Kwa mujibu wa shirika la habari la IRNA, Jumanne iliyotokea kusini magharibi mwa mji huo ambapo askari wawili wa jeshi la Libya waliuawa na wengine wawili kujeruhiwa. Machi 30 mwaka huu, kundi hilo la kigaidi lilifanya shambulizi jingine lililoua watu sita na kuwajeruhi wengine kadhaa. Libya ilitumbukia kwenye machafuko tangu mwaka 2011 wakati wa kampeni za kumng'oa madarakani utawala wa Kanali Muammar Gaddafi. Marekani na nchi za magharibi zilivamia kijeshi nchi hiyo ya kaskazini mwa Afrika zikifanya uharibifu wa kupindukia kwenye miundombinu ya nchi hiyo na baadaye kutekeleza kuhusu silaha zikiwa zimezagaa mikononi mwa makundi hasimu. Tangu wakati huo hadi leo Libya haijawahi kushuhudia utulivu hata siku moja kutokana na kila kundi kuendelea kupigania madaraka na nafasi kubwa zaidi nchini humo. Asante sana mtazamaji wa Zenj TV kwa kuchagua Zenj News, na ni hayo tu tuliokuwa tumekuandalia katika upande wa habari za kimataifa. Mimi ni Ivan Mapunda. Asante.